Huyo huyo tu huwa anaitwa Hawa yule.
Kazi ya
Hawa anaitwa Hawa. Kila siku huyo huyo tu rafiki yangu. Yaani wale kama nguo kauka nikuvae. Lakini huku kwetu kila siku tunazalia. Itakuja kwenda mpaka kwa mashabiki. Kwa hiyo tuambie mchezo wetu tushamaliza, tuna calm down, tunarudi zetu nyumbani, tunajiwinda na mechi kwenye ligi kuu. Tunakwenda kumkurupusha nani? Mtoto wa Mudi nafasi ya kwanza. Mwambieni apige sefi za mwisho mwisho. Tarehe 1 anakwenda kukamata wenyazi yetu. Na kwenda kumrudisha kwenye kepa. Hatuboi, hatuboi. Wazee wa tano. Yaani ukizungumzia wazee wa tano ni sisi hao, sisi hao, sisi hao.
Mbona ulikimbia siku ile?
Wapi wapi?
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa. Unajua bwana, siku ile kila nikipiga mahesabu babu yangu ananiambia mechi mmeshinda, lakini nikiangalia matokeo nakuta mimi nimetolewa. Nikasema mbona babu yangu ananiambia mechi hii tumeshinda, lakini mbona matokeo mimi siyaelewi elewi haya. Lakini nikagundua kabisa pale tulipigwa ukinyemba. Unaweza ukakuta yale magoli hata refari yameingia, lakini ameshindwa kuyaona kutokana na mchezo wa watoto wa muda na mambo ya machafu. Unajua ndugu zangu, hakuna kitu kibaya ambao unaona mechi ilikuwa na uzito wa kilo 200. Unaona nikitusua mechi hii naingia robo finali, alafu mwisho wa siku nakwenda kuligaragaza jitu, lakini umetolewa pale. Sasa nikipiga mahesabu kila nikijumlisha sasa moja jumlisha moja napata 11, nikaona nati kichwani tano zimelegea, ngoja naenda zangu nyumbani.
Kwa kalkuleta likataa.
Akakuleta kaka amekataa mpaka kalkuleta niliacha pale pale Benjamin Mkapa. Hivi kwenye mechi ya watoto wa Mudi, siku tukienda pale kukitifua pale nitakwenda kuichukua kama nitaikuta, lakini mimi najua wale waliza watakuwa wamenihifadhia ile kalkuleta nimeitoa Marekani, lakini kutokana nilikuwa na mawazo siku ile, mwisho siku nimeisahau pale. Ile kalkuleta nimeinunua milioni 200 iko Benjamin Mkapa, nimeisahau pale. Lakini tuseme matokeo yale kila mwana Yanga hakuna alopenda, lakini utafanyaje? Wakwambia tumetolewa. Kutolewa ndo mwanzo wa mafanikio wa mechi zingine. Kama unavyoona sasa hivi tumeisahau ile mechi, tunasema daima mbele nyuma mwiko, twende kwenye mechi nyingine. Kama unavyoona si ndo mabingwa watetezi. Sasa kwa mfano leo tuanze kufikiria mechi iliyopita, haya tuje tutolewa na hapa toka tumefanya nini? Sahau yaliyopita, alafu angalia mechi inayofuata, tuchukue tena makombe yote mawili ili haya matoto wanaopiga kelele haya tuje tuyabebe tena, maana mimi nikibeba makombe yote mawili alafu mtoto wa muda hajabeba, haya atakuwa anashiriki michuano, amekuwa amebeba kombe gani?